Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa mnaniruhusu niwape zawadi? Ndio. Ukifaulu unapata na zawadi, si ndio eh? Na nyinyi si mtafaulu? Mfaulu, afu mkifaulu mimi narudi tena. Leo wamepata zawadi walioshinda kila darasa aliyekuwa namba 1, si ndio eh? Haya, zawadi mmepewa na nani? Mmepewa na nani? Balozi Dr. Pindi Chana. Si utakumbuka Pindi Chana, mheshimiwa nani? Wa Maliasili na Utalii, si ndio eh? Kwa hiyo nawapenda. Kwa majina naitwa Balozi Daktari Pindi Chana na namshukuru Mungu leo nimetembelea hapa shule ya msingi Kambarage. Kimsingi shule hii ya msingi ilikuwa na mahafali ya darasa la 7 shule ya msingi Kambarage, na wanafunzi walivyokuwa wengi tumeanzisha shule ya msingi Deo Mwanyika hapa hapa Njombe. Na leo nimekuja kutembelea shule hii na tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutoa support kubwa katika shule hii. Tunaona madarasa wamepokea fedha zisizopungua takriban milioni 100 na ili kujenga madarasa yasiyopungua 3, lakini ukarabati mkubwa sana unaendelea. Kwa kweli niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashuhudia elimu ndio msingi. Ukitaka kumsaidia mtu wanakwambia mpe elimu, na badala ya kumpa mtu samaki mpe ndoano, manake yeye ndio akavue samaki. Na ndoano kwa lugha ya sasa hivi ndio elimu. Watanzania tuko takriban milioni 64, na kati ya hao tuna watoto almost asilimia 50 wako chini ya umri wa miaka 18, watoto vijana. Na ndio maana serikali yetu imejikita sana kwenye swala zima la elimu, na sisi tunaosimamia mali asili na utalii tunahitaji wasomi wa vijana wenye elimu waweze kuja kuhudumia, kuwa waongoza watalii, tunaita tour guide, ni kutokana na elimu. Kuwa porters ni kutokana na elimu. Kuwa tour operators ni kutokana na elimu. Kwa hiyo elimu ni mtaji mkubwa kuliko kitu chochote. Mtu anapokuwa na elimu mambo mengine yote yanaweza kwenda. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana, na sisi wizara yetu tuna vyuo mbalimbali kufundisha vijana wetu kwa ajili ya kulinda rasilimali. Hapa mkoa wa Njombe utakumbuka tuna mbuga ya Kitulo, Mpanga, Kipengere. Huko kote tunahitaji vijana wenye elimu. Katika shule hii kuna vijana shule ya msingi Kambarage wasiopungua takriban 800. Shule ya msingi Deo Mwanyika wasiopungua takriban 900. Maanake unaona ni namna gani Watanzania watoto wetu wanahitaji elimu, na serikali tumewekeza sana katika swala zima la elimu. Niendelee kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kuwekeza kwenye elimu. Kwa hiyo leo nimekuja kuunga mkono jitihada za walimu, za management ya shule. Tuko hapa na viongozi mbalimbali wa serikali ya mtaa huu wa Kambarage. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunamshukuru sana kaka yetu mbunge mteule Deo Mwanyika, mimi mwenyewe mbunge mteule viti maalum. Mheshimiwa Rais tunaendelea kumshukuru ambaye sasa ni mwenyekiti wa chama na mgombea wa chama tawala kwa kazi kubwa nzuri. Kwa kweli wanasema usione vyaelea vimeundwa, na kweli kabisa wakati umefika kuendelea kutoa ridhaa kwa hiki chama tawala ambacho kwa kweli kimefanya mambo mengi makubwa ya kimaendeleo nchini kote. Tunashukuru sana sana, na kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu, mwenyekiti wa chama taifa, tunasema apewe maua yake. Leo hii utaona wanafunzi katika shule za serikali la kwanza mpaka la saba wanapata elimu bure hadi form 4 hadi form 6. Wakimaliza kuna loans board, na sisi tunaosimamia masuala ya utalii huko huko tunaenda tunachukua vijana wasomi ili tushirikiane kulinda rasilimali za nchi. Tuna misitu, tuna wanyama pori, tunahitaji wasomi kada mbalimbali waliosomea uhasibu, wanasheria, madereva. Kwa hiyo elimu kwa kweli ndio mtaji wetu katika taifa. Mimi kama mkazi wa hapa Njombe ninaungana na wazazi wote wa mkoa wa Njombe, ninaungana na vyombo vyetu, mashirika ya dini katika mkoa wetu kuendelea kuwaelekeza juu ya maadili mema vijana wetu, kuendelea kuwapa motisha, zawadi kwamba ukifanya vizuri kuna baraka tele, kuna mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo leo tulikutana hapa shule zetu mbili Kambarage kuunga mkono kazi ya walimu na kuwapa motisha watoto wetu kwamba fanyeni vizuri, serikali yenu ipo pamoja na nyinyi. Uongozi wa mtaa, uongozi wa kifamilia, kamati za shule kwa kweli ziko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi, tuungane kuwalinda, kuwatetea, kuwasomesha watoto wetu ili wawe watoto wema kabisa, na hii ndio generation, kizazi hiki ndio lazima tukilinde, ndio taifa hili la kesho. Kwa hiyo lazima tuwekeze sana kwenye taifa imara.